Aje aje watu wangu. I hope mko sawa. Last week tuliachia wapi? Tuliachia nimetoka Kenya. Nimepanda ndege. Nimefika wapi? Nimefika Raleigh, Atlanta. Atlanta nikakuwa rescued na msee anaitwa Dr. Joe Karogi na msee wake Kanyinge. Ndio mimi huyo na Greyhound mpaka wapi? North Carolina. North Carolina mtoto fulani anaitwa Washuka, ndio huyo na yeye akanihost. Sasa tukafika hapo. Sasa si ameni host. Si siku zimeanza, saa maisha imeanza. Maisha imeanza wapi? USA. Hiyo ilikuwa ni 2001 hapo. And hiyo time ndio Clinton alikuwa kwa gava. So mtu alizaliwa 2020 bana. Hey, hey. Anyway, ndio mimi huyo nimeanza shule. Boy wangu huyu jamaa fulani huyu nilipata kwa Washuka. Si ndio amenisaidia kidogo kidogo, nikaona boy fulani nimeketi tu kwa keja. Nimeketi kwa keja. Jamaa fulani akakaa mkejani. Nikamsalimia nini, akaniambia mi naitwa Harrison. Harrison nani? Harrison Mwaura. So huyu jamaa anaitwa Harrison, somehow tuka click. Akakuwa best yangu juu alikuwa best ya Washuka mbaya, you know? Kuna venye walikuwa tu mabeshte mbaya. So huyu beshte akaanza kunizungusha mamtaani, mtaani, ananirudisha Raleigh, tunaenda kwake, nalala kwake. Mimi huyo naenda shule. So matime alikuwa busy. So mara mob natoka Wendell. Wendell na Raleigh nikaa 45 minutes drive. So na yeye Washuka alikuwa na job kaa ngapi? Kaa mbili. Hangeweza kunipea ride hata angependa morning ati ani drop shule 45 minutes away sijui nini. Alafu ati anichukue shule. Alikuwa busy, alikuwa kazi yake tu kudunga job, kudunga job mbaya. So unajua tu huku venye ukua. So basically nikaregister kufanya ma computer science, nikaanza classes. Class ya kwanza ilikuwa kaa saa 1 asubuhi. But niko Wendell na basi ya kwanza na ya mwisho asubuhi kutoka Wendell kuenda Raleigh shule ilikuwa inatoka huko 5 am asubuhi, saa 11 asubuhi. Yaani ilikuwa inabidi niamke saa 10 asubuhi ndio nijipange niende kwa bus. So najipanga naruka kwa bus. Hii bus inanizururisha, ninafika shule saa 1. Saa 1 ushaifika class ni kaa umeshinda, kaa umelima bana. Juu umezungushwa na bus, yani mmeenda mmepik watu nini kabla sijui nini ma connection after connection, connection nyingine. Saa 1 ndio mimi hiyo class. Manze class yangu ilikuwa saa 1 na class ingine ilikuwa ya saa 6. Lakini ya kurudi home ilikuwa haipatikani tena mpaka 6 o'clock in the evening. Mtu wangu. So nilikuwa naenda na take karibu 3 hours ku drive Raleigh, kuchukua ku take classes, alafu ninachapa class ya 45 minutes, ninangojea mpaka saa 6 nachapa class ingine. After hiyo class na have to kuchill hapo library ya shule mpaka around 5:30 ndio niende kupanda bus ya kurudi home. Ilikuwaga hivyo manzee karibu kaa wiki 2-3 hivi. Lakini mtu wangu anaitwa Harrison, ye nani akaona, boss, we uko pabaya. Akaniita kwake nikaanza kuishi na yeye. Yaani ile tu akaniambia we masiku kadhaa kuwa ukikam tu kwangu. Kaa hii Thursday na Friday ndio ride noma, we kuwa ukikam una crash kwangu matime. Si ndio mimi huyo. Lakini nimemention hii time ilikuwa economy ya Clinton. Na economy ya Clinton ilikuwa noma sana. Ilikuwa na mgwanja. So nilikam US kukiwa na majob, mamgwanja, majob tu zilikuwa zimejaa. Mambo ya sijui rules nyingi na nini hazikuwa. Manze, the fourth day Harrison akaniambia, kuna beshte yangu anaitwa Amboi Karano.
Huyu Wambui Karano kuna venye huduma job za banquet za kuserve serve, na mwenye uzi provide ni dem fulani anaitwa Shiro. Akanitake in kwa job hiyo. The fourth day nimeingia hapa, nimepata job ya kubeba matray na kuserve, kusavia wazungu huko. Ilikuwa ni mabash everywhere, Mahilton zote na manini zilikuwa mabash kila siku juu yani economy ilikuwa safi. Shiro sister ya Mose, dem moja mfoin sana, mpoa sana, sahii ako home Kenya ya uchapachapa mabiz. By the way, big up to Shiro wakina Mose. Shiro manze alinisaidia, alikuwa ananigonga majob majob majob, nachapa 12 hours naenda shule, 12 hours naenda shule. Ananipatia kibunda cha pesa, kicheki yani. Within one month nimebuy gari ya kwanza yangu, ndai yangu kalikuwa ka Nissan Stanza, although matime kalikuwa kana drive kanaanza kukohoa kwa barabara, but kalinisurvivisha mpaka nikapata gari poa ya pili later on, like about 2 years later. But so nimeanza job za mabanquet, ni mapari mapari, kazi yetu kuserve, job poa tu. Hey, siku moja nikaona tumemaliza tu job, tumemaliza job, ndio yani nilinotice, hey, na kweli nimefika US. Walami bana wameuma kakuku, mmoja ameuma kadogo amekaacha nini, chakula yenye yani huwa inatupwa. Niliona chakula ikitupwa, kashindwa hii chakula manzee, nikaitransfer tu, hata wacha nini, sijui Kajiado ama Garissa, Makongeni pale nimetoka, hiyo chakula nikaiekelea hapo manze, ina disappear juu mtu akipita ni venye ana njaa. Mtu akipita tu hiyo plate ya chakula ina vanish kwa mwili yake juu ya venye ana njaa. Ushaiona mtu ana njaa, yani ukikaribishia chakula karibu na yeye manze, chakula ina vanish. Ni venye yani venye ameikula, hata hatuitagi kukula, tunaita kuinhale. Na nikumbusha boy wangu fulani chuo alikuwa na malips kubwa bana. Chapo alikuwa anaiwekelea hapa hivi kaa sacrament. Alikuwa anatubamba, anagonga chapati kaa nne within 3-4 minutes. Unashinda huyu jamaa ana njaa aina gani? Anyway, tuendelee. So nikaona watu wanamwaga chakula mob kidogo kidogo. Tulikuwa tuna serve, sijui ilikuwa ni birthday ya mtu ama ilikuwa nini. After event naona keki mzima imekatwa kidogo, mzima, kakeki kanatoshana hivi, size mzito. Naona hii keki chocolate cake inakaa poa, chocolate vanilla cake inakaa tu poa yani. Nikauliza hii keki inatupwa? Ai. Beshte yangu hapo alikuwa shakakaa huku, so yeye hakuona kaa ni kitu. Kaniambia hiyo tunatupa. Mi unajua ni lini last nimekula keki inakaa hivi? Hata sijui ni lini, mi uziona tu. Boy wangu akaniambia, rarua kitu, utakula hizi keki uboeke nazo. Watu wangu, karibu niitishe sukuma. Niligonga hii keki kaa sembe. Nilichapa hii keki. Karibu niitishie stew. Ushaikula keki kwanza nilianza na fork kama mlami. Nikaona hii nikaianzia hivi kaa sembe. Nayo, nayo. Manze nilirarua keki. Guy, hiyo asubuhi tumbo ilikuwa imenipeleka mbaya juu ya maskari. Kutoka siku hiyo, nikajua siwezi sumbuana na keki zaidi. Nikajua siku hiyo ndio nilijua chakula inaweza kakupoison. Mi sikuwahi jua chakula inaweza kakupoison nikiwa Kenya. Kenya hata avocado tulikuwa tunachukua kwa soko down na tunazikula bana, na usikii unakuwa na afya. Alafu nakula keki bana, ninakuwa mgonjwa. Sijui nimekuwa mgonjwa juu nimeblot tumbo na keki. Niligonga hiyo keki. Ga. But anyway, hivyo ndio ilikuwa. Yeah, kidogo kidogo kabla ni buy gari sasa. Kabla hiyo mwezi ndio nikabuy gari. Sawa, cheni nimchapie venye kulienda. So ninaishi wapi? Wendell. Job ziko wapi? 1 hour away.
Au, na huku Raleigh, North Carolina, kwenye sahi niko saizi. So hakuna ride. Job zinaisha saa ngapi? Masaa 7 usiku. Washuka yeye ako busy, ako job. Na anyway ameni host, siwezi msumbua tena. Ukiona mtu huku amekuhost na amekufeed na amekwambia tu kaa hapa mpaka usettle, manze heshimu huyo mtu. Hapa hivi US unaweza kufa juu yani unaweza kama hapa ukose mtu wa kukusaidia hata mmoja. So mtu kama Washuka na mrespect mpaka wa leo, yani ile design alikuwa ameniopenia tu milango. So na mimi huyo siwezi rudi Wendell usiku saa 7. So hivi ndio nilikuwa na do. Ninaomba ride. Kuna mzee ya fulani anaitwa Nyaga, mechanic huku Raleigh mpaka wa leo. Manze huyo jamaa ni survivor. Huyo jamaa ni survivor mbaya mpaka wa leo ako up and running. Siku hiyo alikuwa anakaa muolder kuniliko by far, na bado anakaa tu ako sawa mpaka wa leo. Saa Nyaga anamwambia, si manze nisaidie na ride, tumemaliza job, watu wameenda. Nyaga ananiambia, oh, unataka ride nikupeleka wapi? Namwambia, siwache tu leo ride nipeleke kwako, tulale kwako, alafu kesho tuende tu na we job. Juu alikuwa tuna do the same job, same Shirondi alikuwa ametuemploy si wote. So nikaenda kwake, wife wake alikuwa mpoa, akani like mpaka ananiita my son. The late Masi, rest in peace Masi. So wananipeleka kwake, nikalala kwake. Kesho ikifika tunarudi na yeye job. Zile nguo nilikuwa nimevaa nazirusha kwa washer mbio mbio, teketeke na dryer, teketeke zinakauka na nazivaa tena. Mimi huyo tena job na Nyaga. Lakini saa leo naona jana nililala kwa Nyaga na nilimuitisha ride. Wacha leo nilale kwa nani? Kwa Karova. Nani huyo? Ni brother ya Shiro. Naambia Karova ni aje, si leo nipatie ride. Yani basically nipatie ride kwako. Tulale kwako, kesho mi nirudi job. Hivyo hivyo mpaka mwezi ikaisha, nikachapa job. Kesho nalala kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine, alafu tena nachapa hiyo cycle tena mpaka mwezi moja mbili zikaisha. Kidogo kidogo nimepata ka apartment kangu after hiyo mwezi hivi na nusu, kapato kazuri. Mi na jamaa fulani anaitwa Marekia alikam US hiyo time pia. Tukasettle in, tukachukua kiapato kia 2 bedroom, kuchukua pato, akanini, tunagawa ma bills and all that, tunazigawa. So nimeingia kwa keja kidogo, asubuhi tu moja napata simu. Halo, ni nani? Naona hii simu inakaa tu Kenya Kenya, inaanza na 254. Nasikia, ni boy fulani, niko Kenya sasa, napanda ndege saa hii, naitwa Njoro na nimeambiwa wewe ndio unani host. Na nani? Nimeambiwa na counselor. Yule jamaa alinisaidia kukam US. Nikashindwa sasa, counselor ameamua tu ni host msee, yani na hata sijamaliza miezi 2, hata jui kama nilipata nini apato ama nini, lakini nakaa alikuwa na confidence na mimi juu ameambia Njoro nina mhost. So ninafika kesho evening, so si unichukue airport. He, sikuwa na time sana ya kuongea naye, nikamwambia we fika tu, lakini guy mi I'm still new huku US, hata sijui bado, sijui bearing yangu, sijui, siwezi bado sishikanishi rada bana. Si ndio akanishow, we usijali, nakam, akakam, akafika, akasettle in, tukachapa chapa bado majob naye kidogo kidogo. Jamaa wangu anaitwa Mwangi Ndirango. Tulikuwa tuna mnickname aje, tulikuwa tumemnickname Magadhe. Magadhe, ka unasikiza hapa nini WhatsApp bana, ako Kenya sahi. So Magadhe alinicall akiwa airport. Akaniambia, boss, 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 mimi niliambiwa Ninakaa mkwako. Ah, jamaa wa pili ndio huyo. Ameambiwa nakaa mkwangu. Ah, nikamwambia tuko na bedroom mbili, so we utalala living room, Njoro alale kwangu na mimi. Karibu niseme Harare, nikuwa na mrembo wa
Stop it. Wewe, wewe, wewe.
mrembo.
Niache, usinianze.
Yeah, Harare. Anyway, wacha nisiseme, wacha nisiendelee hapo. Mumesikia nimeambiwa stop it. So anyway, ndio huyo Magadhe amefika. Nimemhost. Tuko ngapi? One, mimi, Njoro, Magadhe na roommate Marekia. Kidogo Marekia ameanza kufeel uncomfortable, anaona huyu jamaa analeta wadhi wengi. Nikamwambia acha bana, si hata si tumehostiwa bana. Akakubali. Kukubali ile kishingo upande tu akakubali. Nikaona tuko sawa. Sisi Njoro kidogo kidogo, a week later hivi, boy fulani man anaitwa George Mwaura. George ndio huyo. Wala la la la, amenicall, ameniambia boss, mi nimeambiwa nina come kwako. Nashindwa kwani visa zinapeanwa bure Kenya bana. Visa zinapeanwa bure. Ah, na alafu hawa watu wote hawana hapa kuhostiwa. Kumbe huyu msee wangu Mwaura alikuwa na kalaini fulani ana guide watu kupata hizo visa including me. Lakini kitu tu alikuwa amekosa ni pa kuhost watu huku US. Saa venye niliingia hapa ilikuwa mimi ndio connection yake. Na Buda na yeye, Buda ni giver. Pia Buda alikuwa anasema endeni, endeni kwa sani yangu, sani yangu ako sawa. Anyway, anasema ako sawa, but at the same time Buda ndio huyo ananicall, mgwanja nimeishiwa bana, watoi wamefukuzwa chuo. Ndio huyo mimi tena natuma do home. But anyway, kidogo Mwaura George ndio huyo ameingia. Tumekuwa ngapi? Tumekuwa watano. Roommate wangu Marekia bana, naona amenyenyekea tu juu alikuwa anachapa tu matripo. So bora bedroom yake tumeiacha intact, hakuna mtu anamsumbua. So tukaanza kuona ka shopping ngori. Ninafanya shopping. Ukigeuza hivi fridge iko empty. Wanaume watano boss. Hata uchape shopping inakaa aje? Manze, unachapa shopping ya mayai, nyama, nini, kaunga, nini, nini, mawaru, oh. Kidogo kidogo, siku moja mbili, nikaa watu wameinhale. Nika mtu amechukua fridge akaiweka hivi kwa mdomo, akamwaga kila kitu. Wanaume ukula bana. Lakini thank God kina Njoro na kina Joji walikaa na kakitu, so walikuwa na changia changia. Kidogo tena simu, nikasikia dem fulani anaitwa Vero. Vero alikuwa dem wangu wa juu, tulikuwa mabeshte. Vero ni ka sister yangu. Tulikuwa hata tuna club na yeye na maboy fulani. Vero bana akaniambia niko airport kesho saa 10. Hey Vero, umepata visa? Na ulikuwa umeniambia tu unataka kuja US, hata huko umeniambia unapanga. Akaniambia mimi nilidu 1 2 1 2 ikaingiana. Kidogo Vero ndio huyo. Pap, sasa tuko na wase watano na dem moja. Kidogo kidogo Mareki ameniambia mi boss inakaa nita move. Na anyway, eventually Mareki akamove. Nikaona hapa ni kungori, nikaambia maboys wangu, watu wangu, si hata nyinyi tumeanza job na nyinyi. So mchip in kidogo ndio hii rent tuilipage juu tuko wengi. Na maboy wangu kina Njoro, kina Joji, kina Magadhi, watu wapoa na Vero pia. Ndio sisi hao wote walikuwa tu yani watu kind, you know. Mtu kind ana attract watu kind. So hao watu wote walikuwa watu sawa tu. Yani Njoro hata wa leo ukimcheki, ni ukiwa na noma ndio huyo. Joji ukiwa na noma ndio huyo anakusaidia tu, roho safi. So Vero ameingia. So na Mareki ameenda. So Vero amechukua bedroom ya Mareki. At least my boys living room na bedroom moja. Kidogo kidogo Mrembo wangu fulani tena akacall akasema mimi huyo nakom nichukue airport. Wala la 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 la. Tuko mtu saba. Tuko mtu saba. Nikamwambia weka mtu, wewe utakaa na Vero kwa room yake na sisi maboys tutajipanga. So tukiwa mtu saba tuko sawa. Nikaona it cannot be worse than that manzi. It cannot be worse than that. Tumesettle, tumeanza na washow around, na wapeleka DMV, na wachorea chorea wantu ndio wapate zile manambari zao, nini, mashughuli mob. Mamlales hapo ndio wanapika, walikuwa wanajua kupika bana. Ndio hao tuko, familia kubwa ya mtu saba. Na si wote tunachangia changia. Although mimi ndio nilikuwa sana job poa sana, nilikuwa naingiza poa, nilikuwa na ndae. So gari moja watu saba. Gari moja watu ngapi? Saba. So asubuhi tukiamka na hatuko job, shughuli, peleka huyu DMV apate license, huyu akapate sijui social, huyu tumpeleke shule aregister, huyu nini. Ilikuwa yani mpaka Wakenya huku Raleigh walikuwa naita place yangu kindergarten. Alafu ilikuwa inaanza kuattract maboy juu warembo wawili wameingia na wameiva. Maboy Friday wamejaa huko, wanakaa tu na madrink wana create. Ilikuwa tu bash throughout. So ilikuwa poa, lakini ilikuwa na challenges zake. Ndio nidhania ati kabla nidhani ati sasa tumesettle kidogo, nikasikia madhe amenicall na niambia, jina yangu naitwa Jane Mogwe na nimeambiwa niko London saa hii, nina land leo leo later on midnight, nimeambiwa na come kwako. Wala la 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 la, hata nilishindwa na kumwambia sijui nini juu alikuwa na voice poa ya Kikoast. Jane Mogwe ni yani ni mkiuk, but alikuwa na sauti poa ya Kikoast mpaka na feel kama ni mtasisi wangu. Ya, nilisikia tu hiyo sauti ya huyo madhi. Ni madhi, alikuwa na watoi nini, but amekaa tu kujipanga ndio aweze ku survive. Si ameingia. Tuko mtu ngapi? 8. Saa mademu wangapi? Watatu. Na maboys wangapi? Watano. 2 days later, boy fulani amenicall anaitwa Stano. Stano ameniambia, boss, niko airport bana. Hey, airport tena da bana. Ah, bana. Uko airport na nimeambiwa nakaa kwako, wala nashindwa bana. Kansula bana, kansula Mwaura ni aje? Na budangu pia number 1 kusaidia watu huko. Aenda to my son atakuhost. Budangu ni msame kind sana bana. Bana, budangu na mrespect, why lie? So bana, Stano ndio huyo ameingia. Watu ngapi? 9 kwa keja moja. Mtu 9 kwa keja moja. Nikasema, hey, it cannot be worse than this. But how ikakuwa ni kani, ushaiona bash iko 24 hours. Juu si karibu si watu wote ni wasika, maybe wengine wa na inai sijui Njoro sijui ni wa wapi. Njoro sijui Njoro ni wa wapi, but we ni boy wangu, we ni tight. Yeah, tuko tight kama jeans ndani ya haga. Wenye wanabamba hiyo story. Anyway, so ndio hiyo Stano ameingia. Tuko mtu 9. Mzee, tuna do shopping, tunaiweka, mnaingiza shopping kwa keja. After 6 hours nikaa fridge imeoshwa. So tukaanza kufanya shopping kubwa kubwa juu tena hawa wasee kina Stano, kina Jane wote at least walikuwa wamekaa na kamgwanja, ananiambia, niko na 400, wacha nitoe ka so hapa. Na pia kuna maboya yao walikaa mbeleni, walikuwa washaanza to job job gas station, na wengine walikuwa na ka pocket money, so tunachangiana. Manze, life ilikuwa poa then, mpaka at some point mi huona si tungeishi tu hivyo bana, to save do, to save do, ndio yani tupange bill zetu, Tukae hapo kaa 2 years, but saa kila mtu baadaye alikuwa na haraka ya kuhama kuhama, ndio ati watu wasettle. But mi naona yani tungekaa tu hapo tunyenyekee kwa hiyo keja for 2 good years, ndio bills, mtu ukishatoa 100 yako umelipa bill zote. In 2 years manze tungekuwa tumeosa mbaya, tuko tu na mgwanja tu ni kutu kumwagi kanga. So anyway, Stano ameingia, tuko mtu 9. Saa nishazoea, nikasema ah, wakuje, kwani iko nini? Iko nini? Sasa hapa tutaishi Makongeni kwenye nilikuwa, si tulikuwa tunaishi kwa zile maroom self confused. Kitchen ndio hii, ukistretch mkono ndio hii kitchen. Ukistretch mkono kidogo hii side umeguza bed, na saa hiyo umeketi living room. Ukikaa mbaya umegonga stove, so hauwezi, lazima ukae chonjo. So ilikuwa yani self confused, hatukuwa tunaita self contained, yani unakaa tu chonjo. So kwenye tuko saa hizo ni place poa, lakini tuko mtu 9. Na actually msee wangu Magadhe ashabuy gari pia saa hiyo, ameng'ang'ana ng'ang'ana akabuy ndaye. So ride tunapeana watu kadhaa, majob, mafisi dem, mafisi wameanza kukuja kuja juu wamenusa warembo wa new kutoka Kenya. Na by the way wengine wameolewa mpaka leo na hao wase wangu anyway. But anyway, it was good, it was great. But si tumekaa comfortable, wiki imepita hivi, dem fulani anatokezea ananiambia, "Hey, hola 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 Sam, nimeambiwa mi niko kwanza huyo alikuwa airport, akaniambia niko hapa airport na nimeambiwa wewe ndio unani host." Wa Wangare Wangare, hey, saini waifu wa Harrison, Harrison mwenye alikuwa ameni host. So unaona venye vitu zinaendaga, na Georgie ndio hazi wa washuka saizi, bado tuko familia, ni venye si wa busy hatuonani sana. So kidogo kidogo ndio huyo Wangare akatokezea. Wala la la la, tuko mtu ngapi? 10. Mtu 10 kwa keja moja, 10 baba. Ndio sisi hao maboy tukasema, ah, sasa maboys si wote kwetu ni living room, magal wacha wakae bedroom, wakae bedroom. Kidogo tumekaa kakaa tukasettle, mademu wakasettle. I think baadaye kuna bado wase wawili walikam, although sikumbuki ni kina nani, but walikam after hao wase wengine wamechomoka chomoka, watu wamesettle. So mzee yani, wazee yani ilikuwa adventure. Wacha hiyo kwanza ishie hapo. Next episode wacheni ni mshow venye nilipata job fulani, ni interesting kupita, yani interesting kiunyama venye nilipata hiyo job na venye nilipata license yangu. So for now, simsubscribe bana, ninaona bana na need subscribers bana, na need thao. So ka uja subscribe, please subscribe bana, nisaidieni bana, au sio? Hapo sawa. Mimi huyo.